Jamii moja. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi nitakuja kwa sababu makontrakta wameanza kufika, ndio nifuatilie hizo barabara zijengwe haraka. Tukienda kwa uchaguzi tuwe tumekamilisha hiyo maneno ya barabara, ndio tutafute kura na tukiwa tumekamilisha zile ambazo barabara tulisema tutajenga. Niseme nisiseme? Harambee! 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 Niseme nisiseme? Jambo la tano, kwa sababu mambo ya maendeleo tutaendelea na maendeleo. Jambo la tano, nataka niseme hivi. Katika hii sehemu hii ya Meru, Tharaka Nithi, Embu, hii area yetu, home area yetu, tunataka tuhakikishe kwamba tumesupport serikali 100% kwa sababu hii serikali ni serikali yetu. Ni kweli si kweli? Ni makanatima thirikari ni yetu kana ti yetu? Thirikari ni yetu kana ti yetu? Bukagwata mbaru thirikari yetu ya William Ruto na fireman wenu. Na mimi nataka niseme kuna ndugu zangu hapa nyumbani, wengine wamekuwa na matusi kidogo kidogo. Mimi nataka niseme hivi, Harambee! Harambee! Ndenda bonthikiria antu betu. Mimi nataka niseme hivi, hapa katika hii sehemu, mimi naamini ya kwamba watu wakiwa nyumbani lazima waheshimiane, ndio waishi vizuri. Kwa hivyo mimi hata wale ndugu zangu na dada zangu wa hapa nyumbani nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nimeona wameanza kufanyiwa madharau. Mimi nataka kuambia ndugu zangu wale wameonyeshwa madharau wakuje tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi ni kitu kimoja. Wakuje wasikuje? Beje kana batikeje? Si wakuje tufanye kazi na fireman, tupangane kwa hii serikali. Wengine tuwatafutie bendera wakuwe mawaziri, wengine viti kubwa kubwa. Anga thirikari ti yetu, ni yetu kati yetu, si sisi ndio kusema. Sasa unakaa kwa mtu anakutusi, akuheshimu, anakudharau. Na hii madharau haijaanza leo. Hii madharau imekuwa kwa kiasi, lakini mimi naona siku ya madharau iko karibu kuisha. Sasa tunaenda katika siku ya heshima. Wale ambao walikuwa wanatudharau wanaenda kutupigia saluti, kwa sababu naye Mungu ameamua sasa ndio wakati wetu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kama kwenda nduma atongoria ba Meru, kama kwenda nduma atongoria ba Mount Kenya, mimi sina problem. Ule anatusi fireman aendelee na matusi, kama matusi itamsaidia. Mimi nawapenda na mimi nawaambia wakipata matatizo mahali wameenda, wakuja tufanye kazi, mimi nitapangana nao pale. Ni kweli si kweli? Tuendelee namna hivyo. Mmekubali tuende na hiyo line ya kuleta watu pamoja? Tuendelee na hiyo line. Jambo ya mwisho ni hii ya kwamba hapa kuna watu wanasema mambo ya hapa jamii zetu za Mount Kenya, na nataka mnisikize vizuri. Hii jamii za Mount Kenya, jamii ya area hii ya Wakikuyu, wa Meru, wa Embu, hii maneno ya kufanya biashara na siasa na mambo ya kimila pamoja haijaanza leo, haijaanza jana, ilianza zamani. Ni kweli si kweli? Kwani hii maneno ya sisi wa Meru na Waembu Na Wagikuyu kufanya biashara pamoja, kufanya siasa pamoja, kufanya mambo ya mila pamoja. Kwani ilianza na mimi ama ilianza zamani? Si ilianza zamani? Mimi ndio nilileta. Wakati wa kupigania uhuru wa taifa la Kenya, sisi tulisimama pamoja. Ni kweli si kweli? Rais wa kwanza akapatikana, Mzee Jomo Kenyatta kutoka pale Kiambu. Sisi tulimuunga mkono 100% kwa sababu alikuwa mmoja wetu. Ni kweli si kweli? Miaka 15 tukasimama nyuma yake, hakuna Mumeru, hakuna Mwembu alisema ngwe, kwa sababu wale wakipata hata sisi tumepata. Ni kweli si kweli? Akakuja Mzee Mwai Kibaki. Sisi wa Meru ndio tulikuwa tunapenda Mwai Kibaki hata zaidi ya watu wengine saa hii wanaongea. Tukasimama nyuma yake, akakuwa vice president wa Mzee Moi miaka 10, na baadaye akakuwa rais miaka 10, tukiwa nyuma yake tukimuunga mkono kwa sababu alikuwa kiongozi wetu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Akakuja Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Nyinyi mnajua Uhuru Kenyatta alikuwa mtu wetu, tulimtetea, tulimpatia kura, akaongezea na kura za Wakenya wengine, akakuwa rais wa jamhuri. Na haikuwa rahisi kwa sababu yeye siku ile anasimama urais alikuwa amewekewa kesi na wazungu kule Hague, na mimi fireman nilikuwa mmoja ya mawakili ambao walienda kumtetea, kumtoa katika minyororo ya wale wabeberu, ndio akakuwa akawa rais wa Kenya. Vile vile naibu wake siku hiyo William Ruto alikuwa na kesi kule, mimi na mawakili wengine tukaungana, tukaenda tukatoa Uhuru na Ruto kule Hague, wakarudi Kenya. Uhuru akawa rais na Ruto baadaye akawa rais. Ni kweli si kweli? Tulifanya kazi hatukufanya? Tulifanya kazi hatukufanya? Siku ile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, sisi tulikuwa tunamunga mkono 100%. Si ni kweli? Baada ya hapo, hivi majuzi, mnajua kuna ndugu yetu alikuwa na kiti ya naibu wa rais, lakini haikuenda vizuri kwa sababu hakuweza kumanage ile kiti sawa sawa, kwa sababu ukipata kiti lazima ukae vizuri na watu, ukae vizuri na wakubwa wako, ukae vizuri na wadogo wako, ukae vizuri na wananchi. Ukileta mambo ya ukora utapata matatizo. Lakini nataka niseme hivi na msikize. Siku ile ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna siku hata moja mimi nimemletea madharau akiwa naibu wa rais. Mimi nilikuwa msituni napigana na Al-Shabaab. Mimi nilikuwa huko North Rift nikipigana na magaidi. Mimi nilikuwa busy mambo ya security siku ile alikuwa naibu wa rais. Na kwa bahati mbaya ile kazi yake ikaharibika kwa sababu alikosana na wakubwa wake, akakosana na wadogo wake. Saa hii mimi nataka nitangaze hivi, mimi mahali hatukukubaliana ni wakati aliniambia ati kwa sababu amekosana na mkubwa wake ati tutoke kwa serikali. Mimi nikamwambia hapana, serikali ni yetu, tukae kwa serikali, hata matatizo ikiwa tuwe na matatizo, lakini tutatue matatizo tukiwa ndani, kwa sababu tukitoka watu wengine ambao hawakupiga kura watakuja wachukue maendeleo ambayo tungetaka tupate katika serikali yake. Na hapo tu ndio hatukusikizana, yeye akakasirika akatoka nje, na mimi nikasema kwa niaba, kwa sababu hii kiti haikuwa ya mtu, ilikuwa ya jamii na ilikuwa ya Wakenya. Mimi nikasema wacha nishikilie hii kiti ndio watu wetu wapate barabara, wapate maji, wapate stima kutoka kwa serikali hii. Kwa hivyo hivi karibuni niliona ndugu yangu anasema hataki mambo ya matusi na nakubaliana na yeye.
Mimi kama hata nitusi, mimi pia sitamtusi, kwa sababu ni ndugu yangu. Hata kama alishindwa na kazi, ni ndugu yangu, atapata kazi ingine siku ingine. Lakini akijaribu madharau, akijaribu matusi, mimi tutaonana na huyo jamaa face to face. Mimi sio mtu wa kutishwa na mimi sio mtu wa kudharauliwa. Mimi nashukuru ndugu yangu kwa sababu alisema, kwa sababu hataki vita vya kinyumbani, alisema hata nitusi, hata mimi nitamheshimu yeye, wacha atafute. Kuna watu wengine anatafutia viti huko, sijui mtu mwingine hapo alikuwa vice president zamani, ati anatafutiwa kiti ya kuwe rais, na kwake pale hakuweka lami ya kwenda kwake nyumbani kwa miaka 40. Saa hii ndio tunaambiwa ndiye atasaidia Wameru. Huyo mtu atasaidia? Wewe waomba utethia? Wewe waomba utethia? Kwa hivyo ndugu yangu, kama anataka kutafutia wale watu viti, wajaribu bahati yao. Mimi nitakaa hapa kwa William Ruto ndio apate 2 term next year, apate 2 term next year. Na mimi nataka apate hiyo 2 term akiwa na kura yetu, ndio wakati anaenda retire. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Si mnajua next year ndio siku ya mwisho ya William Ruto kupigiwa kura? Si next year ni hivyo? Alafu anaenda retire, aungane na Uhuru Kenyatta, alafu baadaye ya. Ala. Hawa ndugu zangu ambao wanatafutia watu wengine ambao walishindwa kazi, ati wanawatafutia urais. Mimi nataka niwaulize hivi, kule katika ile timu ingine, number 1, kiti ya number 1 imeenda, kiti ya number 2.